Ikiwa wewe ni mfanyakazi katika maeneo yako ya ofisini, unatakiwa kutengeneza mazingira kwamba uonekane kwamba hata kama utaachishwa kazi au utasimamishwa kazi, bado utakuwa una uwezo wa kupata kazi mahali popote pale. Hii maana yake ni kwamba itakujengea heshima na itaweza kufanya mtu ambaye aliyekuajiri kuweza kuheshimu mawazo yako na kukusikiliza pale ambapo utakuwa unahitaji. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Success Path Network. Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia. Leo ninazungumza ni mambo gani ambayo ukiyafanya utapata heshima mahala popote pale. Tunasema kwamba kujiheshimu ndiyo hatua kubwa kabisa ya mtu kuwa mwenye kujipenda. Mtu ambaye hajipendi hujikuta anaishi na watu wasiomheshimu, na katika hali kama hiyo huwa anajikuta anakuwa na stress za mara kwa mara. Sasa kuna mambo ambayo unayotakiwa kuyazingatia ili uweze kupata heshima popote. Ikiwa wewe ni mfanyakazi katika maeneo yako ya ofisini, unatakiwa kutengeneza mazingira kwamba uonekane kwamba hata kama utaachishwa kazi au utasimamishwa kazi, bado utakuwa una uwezo wa kupata kazi mahali popote pale. Hii maana yake ni kwamba itakujengea heshima na itaweza kufanya mtu ambaye aliyekuajiri kuweza kuheshimu mawazo yako na kukusikiliza pale ambapo utakuwa unahitaji kueleza maoni yako. Na ikiwa wewe ni mwajiri na kuna mfanyakazi ambaye labda kutokana na kujituma sana, anafanya kazi kwa bidii sana, amejikuta labda anataka kuwa mkubwa kuliko ofisi, haheshimu sheria, anakwenda ofisini muda anaotaka kwa sababu tu yeye anafanya kazi vizuri kuliko wafanyakazi wengine. Unatakiwa utengeneze mazingira atambue kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine, na unaweza kumuondoa ofisini ukaweka mtu mwingine akaziba pengo lake na maisha yakaendelea. Kwa sababu ukishindwa kuonyesha mazingira kwamba mfanyakazi ambaye anaona anafanya kazi kwa bidii kuliko watu wote, kwamba anaweza kuondolewa ofisini na pengo lake likazibwa, maana yake ni kwamba anaweza akakukwamisha, anaweza akakusababishia hasara katika maeneo yako ya kibiashara na maeneo yako ya ofisi. Vile vile, ikiwa upo kwenye ndoa, tengeneza mazingira kwamba mkeo au mumeo ambaye upo naye, tengeneza mazingira atambue kwamba unaweza kumwacha muda wowote na ukaweza kumpenda mtu mwingine. Ukishindwa kutengeneza mazingira atambue kwamba unaweza kumwacha muda wowote na ukampenda mtu mwingine na ukaishi vizuri bila kuona message zake au kuona simu zake, maana yake ni kwamba wewe ndio utakayekuwa unafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wewe unadumu katika ndoa. Kitakachotokea ni kwamba utaishi kwa maumivu na manunguniko ya mara kwa mara. Kwa ili kuepuka hali hiyo isiweze kujitokeza katika mahusiano yako wewe na watu wa aina yoyote yale, iwe ni wafanyakazi wenzako, iwe ni biashara au ni kwenye ndoa, hakikisha unatengeneza mazingira kwamba watu wengine watambue kuwa wao ni muhimu na vile vile wewe ni muhimu. Watambue kuwa wao wana haki zao na vile vile wewe una haki zako. Unapotengeneza mazingira kuonekana kwamba unaweza ukaishi pamoja na watu ambao upo nao pamoja au ukaishi bila uwepo wao, maana yake ni kwamba itatengeneza kitu tunachoita mutual respect. Unamheshimu mtu na yeye anakuheshimu. Ukimheshimu mtu asipokuheshimu, maana yake ni kwamba utakuwa unaishi kwa maumivu siku zote. Kwa hiyo jambo la msingi la kuzingatia, hakikisha katika maisha yako ya kila siku unatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba wewe ni muhimu, una haki kama walivyo watu wengine. Hata kama ukiwa umefanya makosa, tengeneza mazingira unapokuwa unaelezea sababu za kufanya makosa, usiwe mwenye kujiweka katika unyonge, kwa sababu unapoumia kutokana na makosa unayofanya unashindwa kutafuta ufumbuzi. Lakini unapotambua kuwa wewe ni binadamu mwenye mapungufu, umekosea kama binadamu, lakini katika kurekebisha makosa yako inatakiwa itumike lugha ya heshima, maana yake ni kwamba hapo utaishi maisha mazuri yenye furaha. Ukishindwa kutengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba wewe unaweza kuishi kwa furaha na maisha yako yakaenda vizuri pasina watu ambao unawategemea, maana yake ni kwamba utaishi katika mazingira yenye maumivu. Kwa hiyo hilo ndio la muhimu la kulizingatia. Haya niliyokwisha kuyaeleza katika video hii na mengine mengi yanapatikana katika vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takribani 7. Jinsi ya kupata vitabu vyangu ni kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba ya simu ambayo ni 0766862579. Jina langu ni Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Vile vile inapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Said Kasege. Endelea kukaa nasi hapa katika chaneli yetu ya Success Path Network. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Each one teach one. Karibu tena.